Jambo na karibu katika Sekeseke za Kimichezo. Mimi ni Chris Milanzi, na kwa kuanza taarifa ambazo tumekuandalia katika siku hii ya leo, Young Africans wameweza kutozwa faini ya shilingi milioni 11 kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, na hii ni kutokana na kuingiza mashabiki katika mchezo wao dhidi ya Rivers, lakini pia na utovu wa nidhamu umeweza kuwasababisha Young Africans kuweza kutozwa shilingi milioni 11. Hii ni kama adhabu ambayo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika wameweza kulitoa. Lakini pia mbali na hilo, kutoka Young Africans, klabu ya Simba nayo imezidi kujiweka vizuri kabisa dhidi ya mchezo wao wa tarehe 17 ambapo watacheza na Galaxy huko Botswana. Galaxy watakuja hapa nchini Tanzania pale katika dimba la Benjamin William Mkapa kuweza kucheza mchezo wa marudiano. Lakini pia bodi ya ligi kuu wameweza kuja na taarifa ya kughairisha mchezo ambao Simba walitakiwa kucheza na Polisi Tanzania tarehe 20, lakini mchezo huo umeweza kugairishwa, utachezwa tarehe 27 ya mwezi huu wa 10, na hiyo ni kutokana na ratiba ya Simba kuweza kubanwa kutokana na usafiri wa ndege na vitu vingine kama hivyo. Basi bodi ya ligi wameweza kughairisha mchezo huo ambao ulipaswa kuchezwa tarehe 20 na utachezwa tarehe 27 ya mwezi huu wa 10 pale katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 kamili za usiku. Ikumbuke pia Twiga Stars, timu ya taifa ya wanawake, wameweza kurudi na kombe la COSAFA 2021. Siku ya jana serikali aweza kuandaa tafrija fupi ya chakula cha jioni, lakini pia kupitia serikali, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abasi ameweza kuahidi kutoa shilingi milioni 20 kwa kikosi hicho cha Twiga Stars kwa ajili ya kurudi na ubingwa wa COSAFA, lakini pia shilingi milioni 10 kwa timu ya wanawake ya Under 20 ambao ni Tanzanite, ambao pia nao wamefanikiwa kwenda kucheza raundi ya tatu katika kufuzu AFCON, ambapo wenyewe watapewa shilingi milioni 10. Tukumbuke ya kwamba mchezo wa raundi ya tatu Tanzanite Under 20 watacheza na Burundi. Bondia Twaha Kiduku ameweza kukubaliana na ombi ambalo ameweza kutoa bondia kutoka Kongo Tshimanga Katompa ambaye aliweza kumpiga bondia Dulla Mbabe. Kwa hiyo Twaha Kiduku ameweza kuambia mapromota aweze kuandaa pambano hilo ili aweze kuingia ulingoni, basi aweze kwenda kupambana na Tshimanga Katompa. Unafikiri nini ambacho kitaweza kutokea hapo? Kiduku ataweza kulipiza kisasi kutokana na bondia wetu Dulla Mbabe aliweza kupigwa? Yote kwa yote tutajua nini ambacho kitaweza kutokea. Lakini katika kimataifa, Cristiano Ronaldo amezidi kuwa tishio katika ulimwengu huu wa soka, kwa sababu siku ya jana ameweza kufikisha hat-trick yake ya 10. Tukimzungumzia Cristiano Ronaldo, basi tunaweza tukamuita GOAT kwa sababu muda wote amezidi kuwa bora katika klabu chake, lakini pia katika timu yake ya taifa ambapo anacheza timu ya taifa ya Ureno. Mimi ni Chris Milanzi, nyuma kamera ni Director Aaron.